2.3 inasema kwa ajili ya kuepuka umilikaji wa muda mrefu wa vyombo vya michezo na wanaochaguliwa kuviongoza, uwe utaratibu wa kila chombo cha michezo kwamba viongozi wake wa juu wakiwemo maraisi, vice president, viongozi wale wa kamati kuu ya shirikisho la mpira wa miguu na wale viongozi wa juu kwa ujumla wake, mwenyekiti akiwemo mweka hazina, katibu, kuzingatia nafasi hizo kwa vipindi vitatu vya miaka mitatu kila kipindi, isipokuwa tu kamati ya Olympic ambao wao viongozi wake watagombea kwa vipindi viwili kwa miaka minne. Kwa hiyo tamko namba 5.2.3 la sera ya michezo, sera ya maendeleo ya michezo ya taifa mwaka 1995 chini ya hayati Profesa Philemon Sarungi inaweka takwa la lazima juu ya ukomo wa uongozi kwamba mabadiliko yoyote yakitaka kufanyika na sheria zozote zizingatie iwe ni awamu ya vipindi vitatu mara mara tatu. Sasa je, walipata wapi haya mamlaka ya kuidhinisha kipindi cha miaka minne mara tatu ikiwa sera yetu ya michezo ambayo haijawahi kufanyiwa marekebisho wala haijawahi kufutwa inataka hiyo? Lakini sio tu sera ya michezo, sio tu sera ya michezo. Kama mnavyofahamu ndugu zangu wanahabari, kwamba soka letu linasimamiwa pia chini ya uongozi wa Baraza la Michezo la Taifa. Hili ni swala ambalo linafahamika. Sasa kwa mujibu pia wa kanuni, sio tu sera ya michezo, yani kwa mujibu pia wa kanuni ambazo ni kanuni za usajili wa vyama vya michezo zilizotolewa kwa toleo la tangazo la serikali namba 441 la tarehe 10 mwezi wa 12 mwaka 1999. Kanuni hizi za usajili wa vyama vya michezo, kanuni ile ya 7 kanuni ndogo ya 6 iko wazi juu ya ukomo wa muda wa uongozi na inasema kwamba muda wa uongozi, ile kanuni ya 7 kanuni ndogo ya 6 ya usajili wa vyama vya michezo, muda wa uongozi uzingatie sera ya maendeleo ya michezo. Mtakumbuka nimewaeleza hapa. Sera ya maendeleo ya michezo kwa tamko namba 5.2.3 linahimiza juu ya vipindi vingapi? Vipindi vitatu mara tatu kwa awamu tatu. Kanuni hizi ninazozitumia hapa ni kanuni za Baraza la Michezo la Taifa ambazo zinafanya kazi mpaka leo, hazijawahi kufanyiwa mabadiliko. Lakini kanuni pamoja na sera zimepuuzwa, zimewekwa pembeni. Watu wamekwenda kafanya mabadiliko katika mkutano wao mkuu na kuongeza kipindi cha uongozi. Sasa uongezaji wa ukomo huo wa kipindi cha uongozi unawezaje kupata uhalali ikiwa sera ya michezo inahuzunika, ikiwa kanuni za usajili wa vyama vya michezo zinahuzunika, kwa sababu zinahimiza juu ya kipindi cha miaka mitatu kwa awamu tatu. Ingekuwa hivi vitu havipo au vimefanyiwa marekebisho ama havitumiki, basi sisi tusingekuwepo pia pengine hapa leo kulalamikia hizo kanuni. Kwa hiyo huo ndo ulikuwa msingi wa malalamiko yangu. Lakini pia kama hiyo haitoshi, unapofanya mabadiliko ya kifungu chochote cha katiba kama ambavyo ndugu zetu walifanya mabadiliko ya ibara ya 37 ibara ndogo ya 3 ya katiba ya TFF kuongeza ukomo wa uongozi, manake sheria inataka chini ya hizi hizi kanuni za usajili wa vyama vya michezo, ukitizama ile kanuni ya 11 ya kanuni hizi za usajili wa vyama vya michezo zimempa mamlaka Mheshimiwa msajili wa vyama vya michezo kusimamia zoezi pale ambapo kuna marekebisho ya katiba yanafanyika. Nisikia kuna wakili akieleza huko, nadhani si ndio mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi TFF, anasema kwamba mabadiliko yameshafanyika kwenye mkutano mkuu, kwa hiyo hakuna chochote kinachoweza kubadilika kwa sasa. Kama mnataka subirieni tena mkutano mkuu mwingine. Lakini ifahamike na iwekwe wazi kwamba hauwezi kuanzisha mchakato wa mabadiliko ya katiba ama kifungu cha katiba bila kupata baraka za msajili wa vyama vya michezo. Na kama baraka hizo zikitolewa pia kinyume cha sheria, sheria imesema msajili wa vyama vya michezo ana uwezo wa kuitisha tena ile katiba na kujisahihisha kwa kubadili kile kifungu ambacho aliidhinisha kipitishwe.
Kanuni ya 11 kanuni ndogo ya kwanza ya kanuni za usajili wa vyama vya michezo inasema chama chochote kitakachofanya mabadiliko ya jina, anwani, madhumuni au kifungu chochote cha katiba yake kitatakiwa kupata idhini kwa kupeleka maombi kwa msajili kupitia msajili msaidizi kwa kujaza fomu ambazo zimeainishwa hapo. Lakini interest yangu ni kanuni moja, kanuni ya 11 kanuni ndogo ya 3 inasema msajili anaweza akayakataa maombi yoyote ya kubadili kifungu chochote ama ibara ya katiba ya chama ama kanuni za chama cha michezo ikiwa ukienda kwenye ile D inasema anaona kuwa mabadiliko hayo hayafai na kuwa hayazingatii sera ya michezo, hayazingatii sera ya utamaduni na sheria ya Baraza la Michezo la Taifa. Sasa msajili ambaye aliidhinisha mabadiliko hayo ya katiba mpaka kufikia mkutano mkuu wale wakakwenda kuonyesha kwamba muda ukomo wa uongozi ni awamu 4 mara 3, manake alijiongoza vibaya, kwa sababu kanuni ilimtaka kwanza alipopokea mezani kwamba jamani, TFF kama chama tunataka kufanya mabadiliko ya nini? Mabadiliko ya katiba yetu, kifungu gani? Juu ya ukomo wa uongozi. Mheshimiwa msajili alitakiwa kwa heshima kubwa aje kwenye kanuni inayo muongoza ambayo ni kanuni namba 11 kanuni ndogo ya 3 kwa ujumla wake D. Je, mabadiliko haya wanayoyafanya TFF katika katiba yao yako sawa kwa mujibu wa sera ya michezo? Yako sawa kwa mujibu wa kanuni za Baraza la Michezo la Taifa? Angeacha sasa, ayaache yale mapendekezo, aje afungue nini? Sera ya michezo. Angefungua sera ya michezo peji ya 25, angekutana na tamko namba 5 tamko nukta 2.3 linalosema muda wa uongozi uzingatie sera, takwa la lazima, awamu 3 mara 3. Angefunika ile sera ya maendeleo, angeweka pembeni, angechukua kanuni zile zile zinazomuongoza ukiacha sera, angechukua zile kanuni akatizama, hivi kanuni za usajili wa vyama vya michezo zinasemaje? Kanuni ya 7 kanuni ndogo ya 6 inasema muda wa uongozi uzingatie sera ya maendeleo ya michezo. Kwa sheria hizi mbili msajili alipaswa kufanyaje? Kuyakataa yale mapendekezo ya kuongeza muda wa uongozi kwa sababu yanakinzana kwanza kwa sheria zinazomuongoza yeye kama msajili ili atuongoze sisi katika kusimamia michezo, lakini zinakinzana na sera ya maendeleo ya taifa. Jamani, sera ya maendeleo ya taifa sio kitu kidogo. Sera ya maendeleo ya taifa iliwekwa wakati huo na wizara chini ya Mheshimiwa hayati Philemon Sarungi, inasisitiza juu ya hiyo. Kwa zikapuuzwa, basi mabadiliko yakaenda kufanyika. Sasa je, baada ya hayo yote kuwa yamefanyika na kuongeza muda wa uongozi, nini kifanyike? Kanuni hizo hizo zimeeleza wazi. Kanuni za usajili wa vyama vya michezo kama nilivyosema awali zimesema chini ya kanuni ya 21 zimesema kwamba endapo ikitokea chama chochote cha michezo kimefanya mabadiliko yake ya katiba ama kifungu ama kinyume na utaratibu, manake hii inaweza kupelekea chini ya kanuni ya 21 kanuni ndogo ya kwanza a kufutwa kwa uongozi wa kipindi cha uongozi kilichobakia. Hiyo ndo nafuu, sisi tunaita nafuu. Kwenye sheria tunasema ubi jus ibi remedium, yani where there is a right there is a remedy. Palipo na haki pana nafuu. Kwa hiyo ni kufutwa kwa uongozi wa kipindi kilichobakia cha uongozi kwa sababu kwa kukiukwa kwa hizi taratibu, lakini pia kufungiwa kujishughulisha na shughuli za michezo kwa kipindi cha miaka 3, hicho chama kilicho kiuka utaratibu ambao ulitakiwa kufuatwa. Kwa hiyo ndio sababu au ndio msingi wa mimi kama mdau wa michezo ya kunifanya nipeleke mabadiliko hayo, nipeleke malalamiko hayo kuhusiana na uhalali au mchakato mzima wa mabadiliko ya kisheria kuhusiana na swala hilo. Sasa swala likaja kwamba bwana, haya mabadiliko yanayosemekana yamefanyika yanatakiwa kufata miongozo ya FIFA statute. Nadhani na nyinyi ndugu zangu waandishi mlisikia FIFA statute ninayo, ni sheria zote tuko nazo hapa leo na msomi mwenzangu, kwamba sasa kama FIFA imesema sisi ni kina nani, tunatakiwa sisi kwa ujumla wetu tufate kama vitu vilivyosema. Natambua uwepo wa FIFA statute na ninaiheshimu katika soka letu kwa sababu ibara ya kwanza ya katiba ya TFF imekiri kujisubject kwa FIFA, CAF na CECAFA.
Kwa hiyo hilo sipingi. Lakini pia natambua uwepo wa ibara ya 14 ya FIFA Statute ambayo hii hapa ninayo FIFA Statute, ni hapa, ni yenyewe ndugu zangu waandishi wa habari. Kwa hiyo wanasheria tuna uwezo wa kusafiri kimaandishi, kuweza hata kwenda wapi Uingereza wapi, ukapata sheria overnight, unasafiri kimaandishi na ki research. Kwa FIFA Statute hapa. Hii ndio statute ya FIFA na ni statute halali. Ibara ya 14 ibara ndogo ya kwanza ambayo wakili amekuwa nadhani kiongozi mmoja wapo huko TFF amekuwa akitolea majibu kwamba hii ibara ya 14 ibara ndogo ya kwanza inasema member associations wanatakiwa kucomply na statute, regulation, decision na maamuzi yote ya FIFA. Ni kweli ibara hii mimi sifanyaje? Siikatai. Ni kweli iko pale ibara ya 14 ibara ndogo ya kwanza inayoweka wajibu wa lazima wa members association vyama vyote, yani kama TFF huku sijui nini, makafu, masekafu, vyote kwa ujumla wake vinatakiwa kuzingatia FIFA inasemaje. Ni kweli kwamba FIFA imefanya marekebisho na iliongeza muda wa uongozi kwa mazingira yao kutoka awamu 3 mara 3 kwenda awamu 4 mara 3. Hilo halibishaniwi. Ndo akasema kwamba na wao wamefata ile FIFA ilivyosema na sisi tumefata kama ilivyo. Sasa nataka kuja kujibu kwa nini bado mimi naendelea kushikilia msimamo kwamba mabadiliko haya hayako sawa kwa mujibu wa sheria zetu za michezo za nchi. Na kwenda ibara ya 15 ibara C ya hiyo hiyo FIFA Statute. Hiyo hiyo na kwenda kuijibu kwa kutumia ibara ya 15 C. Ibara ya 15 C ya FIFA Statute inasema member association statutes must comply with the principles of governance and shall in particular contain at a minimum provisions relating to the following matters. C. To be independent. Hii ndugu zangu waandishi wa habari, bahati nzuri siku hizi tunalo hili kundi kama naloliona hapa, inaonekana kabisa nimesomea hii taaluma. Kwa namna unavyoongoza shughuli zenu, hahitaji kwenda darasa fulani kuelewa maana ya independent na dependent. Mtu akikwambia be independent, maana yake ufanyaje? Ujitegemee. Kwa kipengele kinachohusu sheria za member association ikiwemo hizi TFF, CAF, CECAFA na kanuni zote, tumepewa mamlaka pia na FIFA kwamba tunatakiwa tufanyaje? Tujitegemee kwa mujibu wa hizi sheria zetu. Kujitegemea kwake manake nini? Hapa nitakuja nitatoa shule kidogo. FIFA ni kifupisho cha Football International Federation Association, si ndivyo? Ni association ya kimataifa inayosimamia mpira katika duru ya kimataifa. Kwa kuna mambo ya kimataifa pale. Sasa nitakuja kwenye katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo katiba yetu hapa ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukienda moja kwa moja katika ibara inayohusiana na masuala ya kimataifa, ni ile ibara ya 63 ibara ndogo ya 3e ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaweka takwa la lazima la masuala yote ya sheria zozote, sera ama mikataba ya nje inapokuja kwetu isitumike automatically. Tunasema haitumiki moja kwa moja kama ilivyo. Hili ni tamko na ni takwa la katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Narudia tena, ibara ya 63 ibara ndogo ya 3e inaweka takwa la lazima la kitu kinaitwa deliberation and ratification of international laws, kwamba the parliament imepewa mamlaka to deliberate upon and ratify all treaties and agreements to which the United Republic is a party and the provisions to which requires ratification. Ni kweli sisi kama Tanzania kama nchi kupitia katiba yetu ya TFF ni kweli tumejisubject mamlaka yetu kwamba tutaendana na kufata miongozo ya FIFA, ile ibara ya kwanza, lakini pia hata ibara ya 14 kama nilivyosema siibishi kwamba inataka sisi tufate, lakini kufata huko sio automatic. Katiba imetoa maelekezo. Hapa nitoe shule kwa ufupi juu ya kuchukua sheria za kimataifa na kuzitumia kwetu. Kwanza ifahamike kwamba sisi tunatumia sheria kutoka nje pale ambapo sheria zetu hazijitoshelezi ama kuna gap ama sheria zetu ziko kimya kwenye eneo fulani. Hapo tumepewa mamlaka kisheria kuazima ama kutumia tafsiri ya sheria nyingine zituongoze.
Sasa je, unapoenda kusema FIFA imesema kwamba ni uongozi uende awamu nne mara tatu, je, tulitakiwa kujiuliza kitu hiki kwanza hakikinzani na sheria zetu? Hili ni swali la kwanza hata kwa sheria za nchi. Tunapotaka kuadopt mikataba ya kimataifa ama sheria za kimataifa, moja, lazima mjiulize, je, zinakinzana na sheria zetu za ndani? Kama zinakinzana, manake hatutakiwi kubanwa na sheria hiyo. Tayari hilo badiliko la FIFA limekuwa likikinzana na nini? Sera ya maendeleo ya michezo kwa tamko namba 5.2.3, lakini limekinzana na kanuni za usajili wa michezo za mwaka 1999, ile kanuni ya 7, kanuni ndogo ya 6 na 11 kwa ujumla wake. Sasa kama mabadiliko yale yamekinzana na sheria zetu za ndani ambazo tunazo hapa, kwa nini tuwe watumwa tutake kurudisha ukoloni leo kwamba FIFA wamesema? No. Even if the FIFA statute provides, we have also to look on our Tanzanian laws. Lazima tuangalie sheria zetu zinasema nini. Kwa kuwa sheria zetu zinasisitiza juu ya kuongoza kwa miaka mitatu kwa awamu tatu, panapotokea, sisi wanasheria tunasema where there is conflict kati ya sheria za kimataifa na sheria zetu za ndani, sheria zetu za ndani zitatamalaki. Our national laws will prevail. Kwa nabaki na msimamo huo katika ajenda hiyo, kwamba nazidi kusisitiza kwamba uongezaji wa uongozi wa TFF ni batili, umekiuka sera ya maendeleo ya taifa na umekiuka kanuni za usajili wa vyama vya michezo, kwa sababu kuna procedure nyingi, ndugu zangu wanahabari, zinatakiwa zifuatwe. Sheria inapotoka nje kuja hapa kwetu Tanzania, kwanza kuna process inaitwa adoption, tunairithi. Tukishairithi, mbili, inatakiwa ijadiliwe. Mara nyingi zinajadiliwa kupitia bunge au bunge likikasimisha mamlaka yake kwenye vyombo vingine, zinajadiliwa, debating. Tatu, ndo zinatakiwa zitizamwe, je, zinakiuka na sheria zetu, polisi zetu au hazikiuki? Ni takwa la tatu. Kama zinakiuka tunaweka pembeni. Imagine leo FIFA wakiweka kifungu au kikiwekwa kifungu kwamba timu zote za mpira wa miguu labda wa kiume pengine ziwe ni lazima, ili uwe mchezaji wa mpira labda ni lazima uwe shoga. Hivi tutarithi kwa sababu FIFA statute imesema, na sisi tutakuja hapa tutaanza kutafuta masuala hayo tuyaingize kwenye mpira wetu? Hayafai, kwa sababu sheria zetu za nchi zinakataza swala hilo. Unaona, kwa lazima tutizame, hatuzitumii kama zilivyo. Na baadaye kuna kitu kinaitwa assent, kuzikubali na kuzitumia katika sheria zetu. Kwa hiyo naendelea kusisitiza msimamo wangu hapo na kuweka msimamo mkubwa juu ya kwamba ubadilishaji wa ibara hiyo ya kuongeza umilikaji wa uongozi haiko sawa, na tunaikemea vikali, na tunaiomba wizara, kwa sababu tuna imani na wizara yetu inayosimamia dhamana hii, itatusikiliza kupitia barua yetu na itatupa majibu stahiki. La tatu, kumekuwepo na dhana kwamba jamani, serikali haitakiwi kuingilia mpira. Kwa kumekuwa na hiyo hofu kwamba mnavyokuwa mnahusisha waziri, mnapeleka barua, serikali hairuhusiwi kujihusisha na masuala ya mpira. Kwanza niweke wazi, ni kweli katika nyakati fulani serikali imewekewa vikwazo kujihusisha moja kwa moja katika masuala ya michezo, lakini tufikirie sisi sote, hivi kwa nini tuna wizara ya utamaduni, sanaa na michezo? Halafu tufikirie sisi sote, kwa nini tunaye mheshimiwa waziri anayetusimamia na kutuongoza akiwa na manaibu wake, akiwa na makatibu wake katika masuala ya michezo? Tunapata jibu kwamba kumbe kuna nyakati serikali inafanyaje, inaingia kwenye masuala ya michezo. Kwa niliweke wazi hili, kwa mujibu wa sheria nitalijibu. Kwa mujibu wa sheria nitalijibu kama nilivyosema. Moja, tukitizama sheria ya Baraza la Michezo la Taifa namba 12 ya mwaka 1967 na marekebisho yake yale namba 6 ya mwaka 1971, kifungu cha 10, Mheshimiwa Waziri mwenye mamlaka ya utamaduni, sanaa na michezo kapewa mamlaka ya kutunga kanuni zitakazoshirikiana na kanuni za Baraza la Michezo la Taifa. Mheshimiwa Waziri ni sehemu ya serikali, sio sehemu ya serikali? Ni sehemu ya serikali. Kapewa mamlaka ya kutunga kanuni. Afu mtu anakaa kule anasema waziri hatakiwi kabisa, serikali haitakiwi kabisa kuhusika na michezo. Hebu tuondoke na ile dhana ya kutafsiri vitu kwa ufupi. Unasoma mstari mmoja wa Biblia alafu unakwenda mahali unaanza kusumbua watu. Mathayo 7:7, ombeni nanyi mtapewa. Yaani unatembea na mstari mmoja kwa ajili ya kupotosha ama kuelezea watu. Kwa naomba niweke wazi, Mheshimiwa Waziri akiwa sehemu ya serikali anayo mamlaka kikanuni na kisheria. Nikianza na kifungu cha 10.
Kifungu cha 10 cha sheria ya Baraza la Michezo Taifa, sheria namba 12 ya mwaka 1967, Mheshimiwa Waziri kapewa mamlaka. Lakini kama hiyo wote ambavyo tumeutizama umekuwa katika namna ambayo umeibua malalamiko mengi. Na mimi natambua pia uwepo wa kifungu kinachoongelea masuala ya endorsement, na hata ukitizama sheria yetu kama ambavyo nimekuwa nikisite pale mwanzo, ni kwamba ibara ya 30 ya katiba ya FIFA inatoa utaratibu wa endorsement na unaelezea kutoka ile ibara ya 30 ibara ndogo ya 4, ambapo inasema kwamba yule mgombea wa urais katika kiti hicho cha urais wa shirikisho la mpira wa miguu atatakiwa kuwa endorsed, yani apewe udhamini wa memba ambao wanakuwepo kwenye vyama vya mpira wa miguu mikoani na level nyingine. Kwa at least apate udhamini wa memba watano, yani at least wawe watano, sheria inasema hivyo, at least 5 members. Lakini sasa ukitizama kwa ujumla wake moja kwa moja katika zoezi letu lilivyoendeshwa, kuna mgombea amepata endorsement ya 46. Ni kweli anaweza kakaa pale akasema at least 5, kwa hiyo akaamua kusema kwa na uwezo hata wa kuchukua zote. Lakini unapochukua endorsement ya 46 na unakwenda kuacha endorsement moja na kuwafanya wagombea wengine ambao pia walichukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi hiyo ya urais, akiwepo mgombea huyu anayefahamika kwa jina la Ali Mayai Tembele, alafu mwingine Mustafa Salumu Imba, Ali Thabit Mbingo, Shija Richard Rashid pamoja na Mbete Mshindo Msola. Unapoenda kusema wote hawajakidhi vigezo hasa hasa kwenye eneo la endorsement, tulitegemea wapate wapi endorsement wakati tayari kuna mgombea mmoja amechukua endorsement ya 46 kaiacha moja. Sasa hili likoje? Hili aliko sawa na kifungu hiki kinachosema at least kumpa mtu uwanja wa kupata namba hata zaidi ya members watano, tunaona hakiko sawa kwa sababu kinakiuka ibara ya 21 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambapo ibara ya 21 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ujumla wake imefungua milango kwa raia yoyote, Mtanzania yoyote awe na haki ya kushiriki kwa masuala yanayohusu jamii yake, ikiwemo kupiga kura, kupigiwa kura, kuchagua, kuchaguliwa. Kwa nature ya kifungu hiki kilivyokaa, kilivyosema kwamba hii ibara ya 30 ibara ndogo ya 4 kwamba mtu awe endorsed na at least 5 members, yani angalau memba watano. Manake kinamfanya mtu hata achukue endorsement zote ngapi? 46. Mtakumbuka hata hesabu zetu wakati ule at least na at most. Kingesema at most 5 members, manake kila memba asingezidisha memba watano wa kumwendorse. Kwa hii ingefungua haki ya kikatiba kwa watu wengine kupata pia endorsement. Lakini kwa kuwa kimesema at least 5, mtu anazidisha, anasema at least sio at most, kwa na uwezo hata wa kuzidisha watano. Ndio kilichofanyika miongoni mwa mgombea mmoja, kachukua endorsement ya 46 na amekuwa mgombea pekee mwenye sifa za kugombea kiti cha urais wa shirikisho la mpira wa miguu. Sasa sisi tunasema kifungu hiki cha katiba ya TFF pia kinakiuka katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sababu kinaua ama kinafifisha haki ya raia wengine ambao wanakosa hizo endorsement kushiriki katika haki ya kupiga kura na kupigiwa kura. Kwa ibara ya 21 ya katiba yetu hii hapa inatoa haki kwa kila Mtanzania kushiriki kwenye masuala ya jamii yake. Wewe unapochukua endorsement 46 ukaiacha moja, umempa vipi huyu mwingine haki ya kushiriki katika huo mchakato? Na ndio maana unabaki peke yako. Ndio maana hawa wote kina Ali Tembele Mayai kama nilivyowataja hapa, wote kwa ujumla wao, kwa sababu kama nilivyosema mimi sijatumwa na mtu yote, na wataja wagombea wote waliokatwa. Mheshimiwa huyu nani, Ali Mayai Tembele, Ali Thabit Mbingo, Mustafa Salum Himba, Shija Richard Shija pamoja na Mbete Mshindo Msola wamekosa sifa hasa hasa kwenye kigezo hasa hasa endorsement, kwa kinakiuka sheria yetu. Lakini pia niseme kwamba swala hili la endorsement kwamba endapo nalo limeandikiwa na wasomi wenzetu watano pamoja na watu wengine kulilalamikia, na endapo swala hili sasa hatutapata majibu ya kuridhisha, nini sasa way forward? Nitatoa maazimio pale mwishoni, nini kifanyike, ambapo maazimio mojawapo ni pamoja na kwenda Mahakama Kuu kuomba mapitio ya kimahakama ili mahakama itusaidie kupitia hizi Sheria ipitie mchakato huu namna ulivyo, ili kuona kama ni mchakato unaoendana kwa mujibu wa sheria, kanuni na taratibu. Kwa sababu ukishatafuta nafuu zako zile za ndani halafu ukaona kwamba hujaridhika, pale ndo ambapo una uwezo sasa wa kwenda Mahakama Kuu na kuiomba Mahakama Kuu ingilie kati kwa kupitia michakato hiyo na kuitizama sasa kwamba michakato hiyo, je, iko sawa ama inakinzana na sheria zetu, ama kitu gani kimekiukwa, kipi kimeachwa kwa mujibu wa sheria zetu za nchi. Kwa hivyo kwa kumalizia sasa niseme ni yapi sasa maazimio? Ni yapi sasa maazimio ambayo tunatakiwa kwenda nayo moja kwa moja? Na kwa nini tunakuja kwenye maazimio? Wote tumekuwa mashahidi kwamba yule mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi TFF Kiomoni Kibamba, kuna wakati alipotoa taarifa yake ambayo iko wazi, alikuwa anasema kwamba kuna wagombea wameshindwa hata kupata endorsement kwenye maeneo yao. Akamtaja kwa mfano Ali Tembele Mayai kwamba hata chama chake cha soka cha wachezaji wa zamani wameshindwa kumsainia. Akasema pia kuna wagombea wengine, akawataja kina Mshindo Msola, walikuwa kwenye timu kubwa hiyo timu ya Yanga, wameshindwa hata kusainiwa na viongozi wao. Sasa kauli kama hizi, ndugu zangu wanahabari na Watanzania wote wanapaswa kufahamu, kauli kama hizi zinamfanya sasa mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi kuwa kama amegeuka kuwafanyia kampeni wagombea wengine na kuwabeza wengine. Alichopaswa kutoa kwa kazi walioifanya ilikuwa ni taarifa yake basi, lakini taarifa ya kuongelea kwamba hawa wameshindwa kufanya hiki, wameshindwa, hiyo ni kubagaza haki zao za kimsingi, za kikatiba, za kushiriki katika masuala ya kijamii, lakini moja kwa moja ni katika kuwadhoofisha hao wengine na yeye kuwa kama campaign manager kwa ajili ya kuona sasa kama interest pengine za kikundi fulani zinataka kufikiwa. Kwa hiyo sisi kwa pamoja, kabla sijaenda kwenye maazimio, naomba tupate kipande kifupi sasa cha kuelezea kwa ufupi sana, wakili mwenzangu atasema juu ya sifa ya mtu kuwa mwenyekiti. Yaani anataka aelezee kwamba ili uwe mwenyekiti wa kamati hiyo ya uchaguzi, je, kuna ishu ya mwanasheria na wakili. Je, imekaaje hii? Yaani mwanasheria wakili ikoje? Ataelezea tu wakili msomi mwenzangu na mdau wa michezo kwa muda mfupi, alafu nitarejea mimi kumaliza tu kwa kuhitimisha kwa kusema yapi ni maazimio yetu, nitayataja kwa moja kwa moja, basi tutakuwa tumehitimisha. Kwa awamu ya kwanza nawashukuru sana ndugu zangu wanahabari mbalimbali kuhusiana na mchakato mzima hasa hasa wa zoezi la uchaguzi wa urais katika shirikisho la mpira wa miguu. Yapi sasa ni maazimio ambayo tunakuja nayo, ukizingatia kwamba mchakato umekuwa na dosari nyingi, bila kusahau dosari kubwa ya miongoni mwa wagombea ambao walipewa fomu ya kuweza kugombea katika kiti hicho, lakini eti tu kwa sababu huyo mgombea ana changamoto ndogo ya uono, changamoto ya macho, ndugu yetu Bwana Ali Thabit alipewa fomu, lakini toka hapo hakushirikishwa tena michakato yote, hata ya kuitwa tu. Yaani alipopewa fomu, pengine walipomuona siku ya kuchukua fomu, sijui nini kilitokea, hakuwahi kushirikishwa tena kushiriki hata katika usaili na hatua nyingine za awali, basi mkamdisqualify kule juu. Lakini toka tu amepewa fomu na ametoa fedha yake, ndugu zangu, tusifanye utani, lakini akatelekezwa. Amejaribu yeye sasa kujiongeza kwenda pale na hata kupiga simu, jamani, mbona siitwi, mbona siji? Wamempotezea. Hilo jambo halikubaliki hata kidogo. Kama nilivyosema awali, katiba yetu sio yenye ubaguzi. Ibara ya 13 ya katiba yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inasema watu wote ni sawa na hautakiwi kumtreat mtu mwingine yoyote kwa kumbagua, discrimination, bila kujali hali yake. Mwenyezi Mungu katujalia, unaweza kukuta kiongozi mwenye changamoto ndogo ya uono akatuongoza vizuri kuliko sisi wengine ambao pengine tunaona kama tuko sawa. Kwani ndugu zangu wanahabari, hamjawahi kuona wale watu ambao mtu ni kipofu anapiga ngoma? Haya, we mzima kipofu anapiga kinanda. Kuna mtu una macho mawili lakini huwezi kufanyaje? Huwezi kupiga kinanda, lakini you can see mtu ni kipofu anapiga kinanda, anapiga drums. Kwa Mwenyezi Mungu ametujalia vipaji vyetu tofauti tofauti, na katika hilo manake hatutaliacha hilo kama lilivyo.
Tutachukua hatua za kwenda kufungua kesi ya kikatiba kwa sababu haki yake ya kikatiba imevunjwa. Imevunjwa katika namna ya kwamba haki yake ya ibara ya 21 ya kushiriki katika masuala ya kijamii imekiukwa. Kwa hivyo azimio letu ni kwamba kwa habari ya ndugu yetu Bwana Ali Thabit, tutakwenda mahakamani kufungua kesi ya kikatiba kuvunjwa kwa haki yake yeye, kunyimwa haki ya kushiriki michakato ya kichaguzi. Kwa nini sasa fomu mlimpa na fedha yake mkachukua? Kama mlikuwa hamumtaki, hata kama mnavunja sheria, basi hata mngekataa kumpa fomu tujue kwamba hakushiriki hizo, lakini kwenye maokoto sawa, lakini huku inakuwa hivyo. Kwa hiyo hilo azimio, sisi kama wadau wa michezo na mawakili wote kwa ujumla wetu tutakwenda kufungua kesi ili kuhakikisha haki inapatikana. Kwa hiyo hilo nitaka niliweke wazi katika mtindo huo. Lakini azimio la pili ni kwamba baada ya kubainisha hizo kasoro zote, tunaliomba Baraza la Michezo la Taifa kama msimamizi na mlezi wa taasisi ya vyama vya michezo nchini lione umuhimu wa kufanya yafuatayo. Moja, kulielekeza Shirikisho la Mpira wa Miguu TFF kusimamisha mchakato wa uchaguzi kwa muda, kupisha urekebishaji wa dosari zilizoainishwa katika mahojiano hayo, ambapo Baraza la Michezo la Taifa litaziona katika uendeshaji wa shughuli za mpira wa miguu nchini. Azimio lingine ni kuingilia kati. Tunaliomba Baraza la Michezo la Taifa, ikiwa ndicho chombo chenye mamlaka, kuingilia kati na kuliagiza Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania kufanya marekebisho ya ibara ya 30 baa ndogo ya 4 ya katiba yake na kuondoa sharti la mwanachama wa shirikisho hilo kuungwa mkono endorse kwa mgombea mmoja tu, kwani kuondolewa kwa sharti hilo kutaleta haki na fursa sawa kwa wanafamilia wa mpira kugombea nafasi za uongozi katika shirikisho la mpira wa miguu. Tatu, baraza tunaliomba liagize Shirikisho la Mpira wa Miguu yaani TFF lifanye marekebisho ya ibara ya 34 ibara ndogo ya 4 ya katiba yake ili kurejesha ukomo wa uongozi kuwa kwa vipindi vya kama vilivyokuwepo huko awali au vipindi vya awamu tatu mara tatu au vipindi vyovyote vinavyotakiwa kabla ya hayo marekebisho, na vizingatie sera ya michezo ya taifa ya mwaka 1995 na vizingatie kanuni za usajili wa vyama vya michezo pia katika kuangalia marekebisho hayo. Lakini pia tunaliomba baraza liagize TFF kuwasilisha kwake kanuni za uchaguzi kwa ajili ya kuzipitia na kuzithibitisha ili sasa zianze kutumika katika uchaguzi wa TFF wa mwaka huu 2025, kwa kuwa kama nilivyosema awali, tangia kupitishwa kwa hizi kanuni mwaka 2021 hazijawahi kupelekwa kwa ajili ya ukaguzi ama kwa ajili ya idhini ama kupitishwa na Baraza la Michezo la Taifa. Kwa sisi tumeweka hapa azimio letu, tunaomba sasa Baraza la Michezo la Taifa liagize sasa TFF kama chama ambacho kiko chini yake au inakiongoza kuwasilisha sasa hizi kanuni rasmi ili kanuni hizi ziweze kusimamia uchaguzi, kwa maana wazipitishe na kuthibitisha, sasa ndo zisimamie uchaguzi wa TFF mwaka 2025. Lakini pia baraza liahirishe uchaguzi wa TFF wa mwaka huu 2025 mpaka hapo TFF itakapotekeleza maelekezo ya baraza, kwa kuwa mchakato wa uchaguzi unaoendelea kwa mujibu wa kalenda hiyo ya matukio ya uchaguzi kama ambavyo wakili msomi alitumia kuielezea. Kalenda tunayo hapa, kalenda ya matukio ya uchaguzi hii hapa kama inavyoonekana hapo. Kwa hiyo tunasema kwamba baraza liahirishe shughuli hizi za uchaguzi. Na mwisho mwishoni ni kwamba endapo sasa haya yote tuliyoyaomba hapa yatashindikana, ingawa tuna imani na vyombo vyetu kwamba yatawezekana, nini kinatakiwa kufanyika? Tutakwenda Mahakama Kuu kwa ajili ya kufungua maombi ya mapitio ya kimahakama ama tunaita maombi ya kiutawala, judicial review, ili kuiomba Mahakama Kuu ipitie uendeshaji wa hizi shughuli, kwa sababu hizi tunaziita ni administrative body, ili kuona kama kutakuwa na mashiko kwenye yale ambayo yatalalamikiwa ama vile ambavyo itaelekeza. Kwa hiyo nimalizie kwa kusema kwamba kwa maslahi mapana ya kusimamia mpira wetu, hatuna vita na chombo chochote na hatujaagizwa na mtu yeyote, ila tunaomba tu haya ambayo tumeyabainisha hapa yafanyiwe kazi kwa mujibu wa sheria, yaani haki ipatikane hata kama mbingu zitadondoka. Sisi wanasheria tunamalizia kwa kusema let justice be done even though the heaven shall fall. Fiat justitia ruat caelum. Asanteni sana ndugu wanahabari.